Ninataka tu kujua discipline yako ya kutunza mwili. Yeah? Vijana watakuwa wameshatafsiri vingine hao. Lakini discipline yako tu of course ya kuendelea kuonekana mdogo kila siku. Unajua tunavyoenda pia hivi lazima tujue tunatunzaje hii miili bwana. Sasa utupe hiyo siri kidogo. How do you do that?
Da. Hello. Asante. Kwanza ni shukuru kupata nafasi hii adimu na adhimu ya kuweza kuwa sehemu ya wazungumzaji hapa, kwa sababu kwenye kila tunachokitamka na sisi pia tunajifunza. Na kabla sijajibu swali lako, nitaka nikumbuke kitu kimoja. Wakati tunaingia kulikuwa kuna exhibitors pale kama sita, eh? Nimeona ni idea nzuri sana, na kila unapoweza kucontribute na wewe una contribute. Nataka wakitengeneza zile promotional material zao, mimi nitakuwa sehemu ya watu ambao watawasaidia kwenye kuzipromote kwenye pages.
Mgeni makofi bwana hiyo.
Sababu,
Kubwa hiyo.
yes, kwa sababu wote ninawakumbuka, lakini wa mwisho alikuwa ametengeneza ni kwa wanafunzi, najua mnajua jinsi inavyokuwa, vyuo vyetu haviwezi kuaccommodate wanafunzi wote, si ndio? Kwa mara nyingi tunaishi nje ya utaratibu wa hosteli za kawaida ambazo ziko kwenye campus ambazo tunakuwa tunasoma. Kwa unapanga kwa UDSM hapo unakuwa unapanga sijui chumba Sinza, wapi wapi. Wao wametengeneza ule mfumo ambao unaweza ukakufanya, najua mnajua, mmeona, na ni idea zote ni nzuri sana. Kwa hiyo inahitaji watu wengi sana wajue, na wanafunzi hawaishi, yani walikuwepo jana, wapo leo na kesho watakuja. Kwa hiyo ukiwa na mifumo kama ile na mingine ambayo nimeiona, tukiwafanya watu wengi wakajua ni vizuri. Kwa hiyo nadhani Spencer atanisaidia atawaunganisha na mimi kwenye kuhakikisha kwamba zile kazi zao, zile video na digital posters tunaziposti ili watu wengi waweze kujua kwa bure na kwa nyakati zote ambazo watazihitaji. Sasa nikirudi kwenye swali lako la nafanya nini naweza, unajua majibu yako mawili, naweza nikajidai au nikasema nikawa mkweli. Kujidai ni namna ambavyo yes I watch what I eat, sijui nafanya uongo. Mimi nakula sana, na mimi kwa miaka mingi sana nimekuwa namshukuru Mungu nikitembea huku nikiwa nimekaa. Kwa maana yake na nyumba tunazoziishi mnazijua, unapaki gari hapo unatembea hatua 5 6 uko ndani. Yaani mimi mazoezi nimeanza kufanya hapa juzi kati baada ya kuondolewa kazini, kwa siku hiyo siamki asubuhi, kwa siku hizi naamka natembea, huwezi amini. Kwa miaka yote hii wala siendi gym wala sifanyi chochote, yani mimi nakula, nalala vizuri na hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yako nje ya uwezo wetu. Wewe ukitaka kutamba unaweza ukawatambia watu kwamba naenda nakaa mlimani kidogo, naangalia jua, napigwa na jua masaa 3, natoka pale nikikusalimia. Uongo. Hizi ni blessings za Mungu mwenyewe. Sijui kafanya fanyaje udongo Waswahili wanasema udongo wako mzuri. Kwa hiyo kusema ukweli sina chochote. Nadhani kitu kimoja ambacho naweza na nikakiona pia ni sababu, bado na zenyewe ni neema. Mimi sibebi mizigo, sio mizigo ya mabegi. Yaani mimi kichwani stress zile za eti sijui umefanya, yaani mimi sinung'uniki. Nikitakiwa kukwambia jambo nitakwambia, la kulimeza nitalimeza kwa sababu dogo. Kwa hiyo sinung'uniki, si kama naeleweka, lakini Yaani si kama jambo siwezi, siwezi. Kama naweza, naweza. Kwa hiyo ukiniambia hapa, nilikuwa tunafanya interview na Spencer wakati ule, nikamwambia mimi ukiniambia fulani kafa, nasema sawa, kafa. Tunazika lini? Umenielewa eh? Fulani anaumwa. Kwa nini anaumwa? Hata zile why me, mimi sina why me. Why me ilinitokee tatizo? Why not you? Kwa nini wengine watokewe na tatizo wewe lisitokee? Kwa hiyo unakuta kichwa chako kinakuwa chepesi, lakini pia unapata room ya kufikiria vitu vingine vingi ambavyo ni constructive. Nadhani hiyo pia ni moja kati ya sababu.
Tunashukuru. Sasa tunaweza tukaingia kwenye mambo yetu sasa ya ubunifu of course na innovation. Unajua sisi bwana vijana hapa unajua sio kila aliyokaa hapa ana wazo. Unaweza kuwa kuna wewe umekuja tu hapa utasikiliza na utaondoka hivi hivi. Lakini kuna ambao pia wana mawazo hapa. Mimi nataka kujua kutoka kwako, utuambie zaidi my brother. Kwanza kuna sifa pengine ambazo wewe mwenyewe huzifahamu. Jina lako la kazi ni maarufu kuliko jina lako rasmi.
Yeah.
Lakini kazi yako ya kwanza ya uchoraji pengine ilikuwa maarufu kuliko sura yako. Sasa tatu na mwisho hapa ukatushangaza kidogo, kwa sababu sisi kama Waafrika tumeshazoea tutaletewa tu product, sisi tutavumbua matumizi. Swala la kuzindua sisi hapana. Wewe tupe sisi. Unaona rice cooker tunapikia paka maharage. Hii ugali cooker ukileta chuoni mkubwa tutakushangaza. Sasa nikataka tukujua tunaanzaje kwanza kutokea kwenye wazo ku maintain discipline ya hata kama hujulikani kuendelea kufanya kazi nzuri. Hujaonekana lakini kazi yako inaendelea kuwa nzuri. Alafu pia kutokea hapa sasa tukichukulia wazo lako la gari innovation hiyo, tunawezaje kufanya brand ya Kitanzania ikafahamika globally kwa kufanya kazi vile kwa discipline ile ile hata kama bado hawajatambua brand zetu huko nje?
Okay. Haya. Nitajitahidi kujibu kwa kadri ninavyokumbuka, lakini kuna wakati unauliza swali kuna sehemu ulipita hapo ya sisi kuwa ni consumers, watumiaji zaidi. Katika vitu ambavyo vinanikwaza na kuniumiza ni hiyo dhana ambayo tumejengewa sisi kama Waafrika ya kudhani kwamba dunia jinsi ilivyo tumegawanywa katika majukumu. Wametuaminisha hawa kwamba wafikiriaji ni watu wa eneo fulani, watu wa rangi fulani, watatuzi wa matatizo ya kidunia ni watu wa rangi fulani, watu wa eneo fulani. Ile imetuingia, tumefika hatua ambayo ukimwona mtu anafanya kitu mnamshangaa, jamii yote inashangaa, he, wewe, hiyo sio zetu hizo, mambo ya wazungu, mambo ya Wajapani. Kwa hiyo na wewe unasema sasa, kama akili yako ni ya kipumbavu mtaniwia radhi. Na wewe unasema kweli haya mambo ni ya watu wengine. Kwa hiyo kwanza lazima yani ile mentality ya anaweza kufanya mtu fulani au watu wa rangi fulani, kwanza lazima uiondoe kichwani. Sijui kama najibu sawa, lakini kwa hiyo mimi nilianza na hiyo, na tangu niko mdogo niko hivyo, kwa sababu mimi nimekuwa nikiwaangalia watu hawa naona wana mimba zao zinabebwa vile vile, zinaingia vile vile, wanazaliwa vile vile, na wakitoka wako vile vile. Kwanza tukizaliwa tunakuwa weupe pia, sijui kama hiyo ni sifa au vipi, sina hakika. Unagundua binadamu wote ni sawa, yani yule hana vidole sita au mikono mitatu au nini. Sasa unajiuliza tatizo ni nini? Na Joe hapa alikuwa anazungumza, unajua huu ukanda inawezekana una watu wenye akili nyingi sana, na ukitaka kuthibitisha kwamba sisi tuna akili nyingi sana, angalia namna ya lifestyle yetu jinsi ilivyo. Kila utakachokimiliki umekinunua. Tafuteni kule wale jamaa, ukimkuta ana TV ya inchi 60 analipa taratibu, gari analipa kidogo kidogo, nyumba ana mortgage, ana uwezo wa kumiliki. Lakini sisi baba yako ukimkuta amejenga ni struggle yake, na ukifuatilia unaweza kukuta sio wote wezi, sababu wako wezi vile vile, isije tukasahau. Unakuta tunatumia akili nyingi sana katika kufanikisha mambo yaende. Hiyo inatakiwa ikupe picture ya namna gani sisi tuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nilitokea huko kwenye kukataa kwanza, na nakataa mpaka kesho. Ruben amezungumzia kufeli, mimi siogopi kufeli kwa sababu sisi kwa mfano kwenye KP Motors slogan yetu sisi ni disruptive mind, disruptive minds. Sasa one of the components za hiyo kuwa disruptive ni kwanza lazima we embrace failure. Yaani mi failure mshikaji wangu, yaani naishi naye namna hii. Umenielewa? Kwa hiyo hata tunapofanya researches pale ikiwa ndani, tunapojaribu kufanya vitu tukifeli, yani sisi tunasema hii ni hatua. Kwa hiyo sijawahi kuogopa kufeli hata kidogo. Kwa hiyo na popote mimi naingia na kwenda na nafanya. Sijui kama Mungu nimejibu vizuri kidogo swali lako. Kuna swali gani jingine ulikuwa umeuliza?
Lile la kuweza kufanya kazi on the background lakini kufanya kazi yenye standard kubwa. Kwa mfano Kipanya.
Okay, hapo pia nako kuna namna mbili za kujibu. Niongope au niwe mkweli? Kuongopa nitajitia, nitaongeza chumvi nini, lakini hivi vichumvi chumvi ni vitu vitu tu, lakini mimi pia huwa nashangaa kwamba kwa nini tangu nimeanza kuchora kwa mfano katuni, huu ni mwaka wa 36 na bado katuni zangu zinawafikirisha watu. Yaani bado jana watu kwenye grupu, umenielewa eh? Ilitakiwa ni phase out. Sasa kwa nini sija phase out ni Mungu ndo anajua. Umenielewa? Na sasa hivi vya kibinadamu ni vitu ambavyo kila siku mnavisikia. Nidhamu sijui, umenielewa eh? To keep on being analytical, yani kuendelea kuchokoza, kusoma na kikubwa. Jana nilikuwa naongea na mwenzangu hapa. Kwa ninyi ambao mna labda sasa hivi mko vyuo, mnasoma kwa sababu mnalazimika kusoma. Kwa hiyo vile vitabu vya kiada mnavisoma kwa sababu mwisho wa siku kuna mitihani mtakutana nayo. Lakini kule kuna vitabu vya aina mbili, kuna kiada na ziada. Brothers and sisters, kuna siri kubwa sana imefichwa katika vitabu. Kwa hiyo kwenye kuchora mimi issue sio kuchora, issue ni unachora nini. Sasa ili ujue unachora nini, lazima uwe na maarifa mengi sana. Maarifa mengi unayapata wapi? Muda wa kusoma hizi shule ambazo ni rasmi ni mfupi sana ukilinganisha na maisha baada ya hapo. Kwa hiyo je, ukisha graduate ndio umeacha kusoma? Umenielewa? Kwa hiyo tabia ya kupenda kupekua, kusoma, kufuatilia, hata unapo kwenye simu au TV unaangalia nini? What kind of programs do you watch? Umenielewa? Movie sawa, kwa sababu ndani yake kuna creativity, lakini kuna a lot of vipindi ambavyo vinafundisha. Yaani usikubali unachokitazama ukakitazama kwa ajili ya entertainment peke yake, unless hiyo entertainment ndani yake ina maarifa. Kwa hiyo hivi vikorombozo vingine nadhani ni nidhamu ya kutaka kuwa the best at any cost. Kwa hiyo I put my mind kila kitu katika kuhakikisha kwamba naendelea kuwa the best. Kwa hiyo usikubali kufanya average, yani wastani, kwa sababu dunia yenyewe kila siku watu wanaibuka washindani. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo Kipanya unamuona ama idea za katuni ambazo unaziona mpaka kesho ziko hivi.
Sawa, basi baadaye tutakuja tukuulize kimjini mjini michongo unaipata wapi kwenye katuni. Tutakuja baadaye hapo bila shaka. My good brother Bwana Mendez, tataka of course tukianza na wewe, najua kutakuwa kuna vijana pia wenzangu wengi hapa wana ideas na kutokea hapa kwenda sehemu nyingine inaweza ikawa ngumu. Stepping stone ni ipi? Kwanza kabla hujasema chochote, tunaomba utupe tu at least a short story ya Kopa Gas kwanza. Wewe na pengine mwanzo, lakini katikati hapo ulivyoitoa tu kutoka kwenye kitu cha kawaida mpaka kuwa wazo kubwa, kwa sababu lazima ilianza kwenye wazo, lakini kuna ile stepping stone sasa uliipata, ulikutana na mtu, ulifanya nini? Hebu tupe tu hiyo safari kidogo kwa ufupi.
Asante. So mwaka 2013 nilifanikiwa kuwa mkurugenzi wa idara ya fedha kwenye kampuni moja kubwa sana ya bima, na nilikuwa napata kipato kizuri sana, digiti 6 7. Siku moja kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu nilikuwa na commitment nyingi sana, gesi iliniishia nyumbani. Nilikuwa nimepanga Mwananyamala. Kwa hiyo kwa sababu commitment zangu zilikuwa kubwa sana, kuwa na shilingi 50,000 kuspend kununua mtungi ilikuwa ni challenge. Kwa siku ile nikajiuliza kwamba kama mimi nalipwa digiti 7 na leo nashindwa kutumia shilingi 50,000 kwenda kuujaza mtungi wangu, ni watu wangapi huko nje wana face the same problem? Kwa nikasema kwa nini mimi nisiwe sehemu ya kuibadilisha dunia na kutengeneza kifaa ambacho kitamwezesha Mtanzania wa kawaida kununua gesi kadri ya uwezo wake. Likaja wazo mwaka 2013. Baada ya kuwa na wazo, nikaliofload kwa marafiki zangu wachache, wakanipinga sana. Kama alivyosema Masudi hapa, usikubali kufail. Ukishakuwa na wazo zuri, utakuwa positive on it. Kwa mimi mwenyewe sasa nikaamua ku take to the next.